Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Unaambiwa kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, tokea jana hii post by the way tulikuta kule katika Insta story yake, alikuwa anazungumza kuhusiana na wanawake wa Kikenya. Umeona sema mambo kidogo jana yalikuwa mengi. Sasa leo ndo tumetulia kwa ajili ya kuliangalia kiundani zaidi na kulitafakari hili swala la Harmonize imekuwaje anasifia wanawake wa Kikenya. Tunafahamu kwamba Kenya kule kuna makabila tofauti tofauti, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii na Wajaluo nadhani na makabila mengine, lakini hayo ndo makubwa, Wakikuyu, Wakisii na Waluo. Sasa kwa mujibu wa Harmonize na vitu ambavyo amekuwa akiviposti huku mitandaoni katika Insta story yake akiwa bado yuko Marekani, anamalizia tour yake upande wa Marekani, alafu atoke hapo aende Australia na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba amezungumzia issue fulani hivi kuhusu wadada wa Kikenya, na inavyoonekana sasa hivi kuna possibility kubwa sana kwamba Harmonize bwana akawa amehama. Yani Harmonize bwana anajua kweli kweli kuwachanganya changanya mashabiki zake mpaka sasa hivi hapa ni kwamba mashabiki hawajui shemeji yao ni nani. Umeona eh? Na inawezekana vile vile kwamba jamaa akawa bado yuko single, sema tu anafanya hivi vitu kwa ajili ya kumake headline. Huyu jamaa ana hiyo tabia. Nadhani mnamfahamu vizuri kabisa Harmonize, mambo yake huaga anajua sana kuchanganya changanya vitu ili mradi tu nyinyi mzungumzie, kumbe anafanya vitu vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa watu wanaweza wakahisi kwamba Harmonize ana date na fulani, ana date na fulani, kumbe bado hajaamua kuwa katika mahusiano at all. So hii imetokana na issue ambayo tumeiona, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana tulimuona yuko na yule aliyekuwa anampost yule mtoto wa Kinyarwanda akidai kwamba ndo mpenzi wake, yule bibi binti anaitwa Yolo the Queen, lakini mwisho wa siku tukaona kimya toka alivyoenda Marekani kampotezea yule binti wa Kigali kule Rwanda, Yolo the Queen mwenye shepu bonge moja la shepu, miguu membamba. Okay, baada ya hapo tukamwona yuko kule na Cuban Doll, wakiwa wanaulizana who's your husband na nini na nini. Bwana tukamwona pia na bidada anaitwa Spice, lakini mpaka sasa hivi wote hao tunaona kama vile kawapiga chini, kawapotezea fulani hivi, na sasa hivi ame move on. Sasa inasemekana kwamba kuna mrembo yuko Kenya huko anamsumbua kweli kweli Harmonize. Kwa hiyo kuna uwezekano sasa hivi mambo yakawa yamebadilika na Harmonize bwana anataka Harmonize anataka kuruka na huyu bidada kutoka nchini Kenya. Umeona bwana? So kuna hiyo possibility kwamba Harmonize bwana anataka kuruka na mtoto wa Kikenya sasa hivi kutokana na hizi posti ambazo amekuwa akiziweka huko Instagram. Ngoja nikuelezee. Posti ya kwanza amesema kwamba respect technology. Wakikuyu wanakuaga na makalio nowadays, wanakuaga na makalio nowadays. Nilijua ni Wakisii na Wajaluo pekee. Umeona eh? Hayo ni maneno ya Harmonize hayo. Wanasemaga kwamba wanasema kule Kenya bwana kuna hayo makabila ambayo nimekutajia kwamba kuna Waluo, kuna Wakisii na Wakikuyu. Sasa kwa kawaida kama huku Bongo tunavyofahamu kwamba Wanyakyusa, Wahaya, watu wa Singida Singida ndio wanawake wao waga wana mikalio, lakini wanawake wa Kichaga tunajua kabisa kwamba hawana makalio. So the same thing applies kwa kule Kenya, napo pia kuna Waluo, kuna Waluo na Wakisii ndio wanawake ambao wanakuwaga na mishepu, lakini hawa Wakikuyu huwaga ni flat screen. Sasa kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba watu waheshimu teknolojia, kwamba sasa hivi hakuna kabila ambalo wadada hawana mishepu. Unaweza kukuta kabila ambalo limezoeleka kwamba wadada hawana mishepu, lakini sasa hivi wana mishepu kutokana na teknolojia, wanaenda kufanya surgery. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo sasa hivi anadai kwamba huko Kenya Wakikuyu nao pia wako vizuri, wanawake wa Kikuyu nao pia wana mishepu kutokana na teknolojia kuwa advanced. So hicho ndo kitu ambacho hapo Harmonize amekuwa akikieleza kwamba respect the technology, Wakikuyu nao pia wanakuaga na makalio nowadays. Nilijuaga ni Wakisii na Wajaluo pekee. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini ukiachana hilo, akaja tena akapost tena hapa, akaweka hapa post nyingine akasema kwamba Luo and Kisii, you have made our lives complicated. Mlitesa sana. Umeona, yake wanasema kwamba ni Wajaluo na Wakisii walikuwa wanafanya maisha yanakuwa magumu kwa sababu walikuwa wanawatesa watu sana kutokana na mishepu ya hao wadada.
Sasa amesema kwamba now it's not Konde Boy posting, kuna mdada wa Kikuyu took my phone. Umeona? Yani hapa anasema kwamba sio Konde Boy ila kuna mdada wa Kikuyu ndio amechukua hiyo simu yake anaposti hivi vitu. Kwa sasa kama kuna mdada wa Kikuyu, mdada wa Kikenya huyo kutoka kabila hilo la Kikuyu ndo ameshika simu ya Harmonize. Inakuwaje kuwaje anashika simu ya Harmonize? Yeye ni meneja au vipi? It means kwamba ni mpenzi labda. Kwa hiyo it means kwamba hapa watu wametafsiri hivyo kwamba moja kwa moja sasa hivi kuna bidada wa Kikuyu kutoka Kenya ndiye ambaye anakamata simu ya Konde Boy. Bwana, kwa hiyo ina maana kwamba Konde bwana kuna huo uwezekano ambao kwamba sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na bidada wa Kikuyu kutoka Kenya. Mambo hayo. Sasa hapa tumepita katika page tofauti tofauti, ambapo kuna page hapa amekuja ameandika kwamba huenda hitmaker wa single Harmonize sio mpweke tena, yani sio single tena baada ya kuonyesha kila dalili kuwa na mpenzi mpya. Kupitia Insta story yake Harmonize ametuonyesha kuzama penzini na mrembo kutoka Kenya, kabila la Kikuyu ambaye yupo naye huko Dallas, Texas, licha ya kuwa bado hajaweka wazi. Tangu kuachana na Kajala, Konde Boy hajawahi kuweka wazi mahusiano yake zaidi ya kudai kwamba yuko single. Harmonize sasa hivi yuko Dallas, Texas kwa ajili ya ziara yake ya kimziki ya Single World Tour ambayo itaanzia Phoenix, mji mkubwa zaidi katika jimbo la Arizona huko Marekani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Konde Boy. Okay, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana hiki kibaba kimesha kuwa kiharibifu kweli kweli. Sasa hivi kinapenda sana wadada wenye makalio, sio tu wa Kitanzania mpaka Kenya. Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba msanii wetu atafia kwenye makalio siku hizi, kwa kweli amepotea kabisa huyu kijana. Okay, so hivyo ndivyo watu walivyokuja hizo ni page zimeandika hivyo, hizo ni title au headline za baadhi ya page huko mitandaoni. Lakini kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna sema kwamba bwana yule Mrwanda imekuwaje tena Harmonize? Kuna mtu amesema yule Mrwanda vipi tena? Kwa mtu mwingine anasema kwamba mshikaji ana stress za Kajala, afanye kutulia kwanza, wenge litoke. Umeona watu wanadai kwamba Harmonize bwana labda ana stress bado za Kajala, angetulia kidogo, achane na hizi papalapala leo na huyu kesho na huyu, wenge litoke. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana huyu tushamzoea kila siku anazungumzia makalio tu, au anahisi kwamba anafanya kiki zitamsaidia. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu naye atuache bwana, mapenzi mapenzi kila siku, anakera kiukweli, akiona aongelewi basi tu anafanya juu chini, aone anazungumziwa. Yule Mrundi wameishia wapi? Ilikuwa ni kiki, kumbe hakukuwa na chochote. Kwa mtu anasema dai bwana kiukweli. Kuna mtu hapa anaitwa Interior ameandika kwamba bwana wasanii wa Tanzania kiukweli inaonyesha kabisa wazi wana ugwadu. Ya mambo hayo. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.